عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم لقاء الله. وبعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث la yahtasib. Awali na wahusieni na kujihusia binafsi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha. Qur'ani imetusajilia maneno kwamba yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia ufumbuzi, utatuzi, faraja katika kila aina ya mazonge yatakayomkabili katika maisha yake. Wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Bingwa mmoja katika mabingwa wa Kimasri ambaye ameshafariki sasa, Sheikh Abdul Hamid Kishki, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Masri huyu alikuwa mlemavu wa macho, kipofu. Moja katika hutuba zake aliwahi kusema maneno haya, waman yuslihu lmilha idha lmilhu fasad. Ili kuyaelewa maneno haya inalazimika sisi turudi pwani. Watu wa pwani wanapomchukua samaki ili asiharibike haraka, humpasua wakamtia chumvi asiharibike, na hapo ataitwa ng'onda, mwingine ataitwa sangara kwa kutiwa chumvi ile ili asiharibike. Lakini kwetu hasa ni ng'onda. Nini kinachomsababisha samaki yule asiharibike? Chumvi. Akatolewa vya ndani, akitiwa chumvi anakaushwa yule, anamaliza mwaka na zaidi. Chumvi yasaidia samaki asiharibike. Sasa nakurudisha kwa shekhe wa Kimasri marhum Sheikh Abdul Hamid Kishki kwenye msamiati wake ule, wa man yuslihu lmilha idha lmilhu fasad. Nani atakayeweza kuitengeneza chumvi ikitokea chumvi iliyokuwa inatumika kutengeneza vitu visiharibike, yenyewe sasa ndiyo imeharibika, wa kuifanya chumvi isiharibike tena au ikarudi katika ubora wake nani? Hutuba langu fupi sana, na hutuba ya maksudi, siyo ya bahati mbaya, bali hutuba ya leo ni namba moja. Zisipoeleweka nitazileta tatran hata saba. Siku za karibuni imepatikana taarifa ya kusikitisha katika taifa letu. Kuna mmoja katika Watanzania ametekwa na kuuawa. Inasikitisha sana, inaumiza sana. Mungu amlipe ndugu yetu yule kwa mujibu wa jitihada zake. Wataalamu wa tarbia wa fani ya malezi wakasema, masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, matatizo yanapowapata watu fulani kwa watu wengine ndiyo chereko na nderemo. Wewe chukua mfano, ukiwa wavuka msingi ukaruka, suruali yako ikichanika katikati, ikawa vyombo viko nje, unasikitika. Fundi kushona anashangilia fungu la dagaa hilo. Yani wewe umeharibika, umeharibikiwa, umeathirika, yeye anafurahia kwa sababu atapata fungu la dagaa.
ukimpelekea suruali ile iliyochanika. Wanasiasa wameamua kutumia tukio la kutekwa ndugu yetu Mtanzania mwenzetu kulitumia vibaya. Nikisema vibaya, nina maana ya kwamba yapo maneno yanatumika yanaweza kuhatarisha taifa. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, waman yuslihu lmilha idha lmilhu fasada. Watu wa kanisa nao wako mbele. Mbaya zaidi, watu wa kanisa wako mbele. Hotuba yangu fupi sana, jambo ambalo nimekuwa nikipata tabu mara zote kila anapoongoza Muislamu katika taifa la Tanzania. Wanasiasa waacheni walalamike, kwa sababu hilo ni jambo lao. Viongozi wa dini, kasikika jana, nimeona kwenye clip sio ya jana ama ya juzi, lakini naamini itakuwa ya jana, mmoja katika wachungaji akiliongelea hili mbaya zaidi, akasema na kusomea Samia kwa jina la Yesu. Wow! Nikapata maswali, akina Shekhe Mselem, akina Shekhe Faridi wamekaa ndani zaidi ya miaka 7, wametolewa ikisemwa hawana hatia. Hawa wanasiasa mbona hatuwasikii kusema wameonewa kuwekwa mbali na familia zao, serikali walipe fidia hawa kwa kuwakamata na kuwaweka ndani wakiwa hawana hatia miaka 7 na zaidi. Wewe mchungaji ulikuwa wapi ukulisema lile? Inatupa shida, na sisemi kwa kumung'unya. Watu wa kanisa mnatutia mashaka, Waislamu tutaamka. Watuambie basi wao chama chao kipi ama lengo lao nini? Hebu niwaulize, Beni Saanane, mwandishi tena ni mwandishi wa Chadema, askofu gani, mchungaji gani aliibuka baada ya Ben Saanane kutekwa na kupotea, kauawa wakati wa Magufuli? Nani alifunua mdomo wake? Leo wanamuonea huyu mama. Bahati nzuri nina kitabu na nina orodha idadi ya watu waliopotea wakati wa Magufuli, hakuna aliyefunua mdomo. Mama huyu kawakosea nini? Hivi kweli ni siasa shida yenu CCM? Mtajua na wenyewe. Ama shida ni dini? Kama shida ni uongozi, haya mnayoyafanya sasa, mbona hamkufanya wakati wa mzee Magufuli? Tuone kama mngekuwepo. Nimesema leo ni namba moja fupi tu, alafu nitasema ya kusema. Cha msingi niseme Nabii Ibrahim aliombea haram, rabbi ij'al hadha albalada aminan. Kwa sunna ya Nabii Ibrahim, viongozi wa dini tuiombee nchi yetu. Ewe Mola, ufanye mji huu kuwa ni mji wa amani. Tarajio langu kuona viongozi wa dini wanakaa mstari wa mbele kuliombea taifa na viongozi wake, si kulilani taifa na kulishambulia. Taifa likiharibikiwa, mimi na wewe tunapona wapi? Eti anasema yule bwana mchungaji, si ndo askofu, sijui vyeo vyao, mtanisame, anasema na Jumapili hii makanisa yote yanajipanga kumkataa Mama Samia.
Makanisa. Kwa hiyo anafanya nini huyu? Kuzomea sio tusi? Na kama ni tusi kwa sheria ya nchi, tusi ni nini kwa sheria ya nchi? Ni kesi ya jinai, na ushahidi upo, kazomea hadharani. Moja. Mbili, anaonesha uchochezi kwamba makanisa yote. Hili angefanya Muislamu, nataka nikwambie, lilikuwa balaa. Angefanya shekhe kumzomea raisi, lingekuwa balaa. Hatusemi serikali imkamate, lakini tunakikamata mashehe, tunatamani laiti ingewezekana kidogo huyu askofu angeonjwa. Anamzomea rais hadharani na mbele kuna media, alafu kauli hii kitaalamu ni kauli ya uchochezi, anaachwaje? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Adda al-amanata wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم صلوات ربنا وتسليماته عليه إلى يوم الدين وبعد. مرة ثانية فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Mungu Jalla Subhana ametoa agizo ndani ya Qur'ani ya kwamba yeyote atakayemchaye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mtu huyo atayafanya maisha yake, mambo yake kuwa katika sura ya wepesi wepesi. Viongozi wa dini, kuweni mfano, kuweni kipao mbele katika kuiombea amani na utulivu nchi yetu. Ukijiona wewe ni kijana, baba yako, babu yako, mjomba wako ni mtu mzima, nchi ikichafuka wazee wako watakuwa katika hali gani? Ukijiona wewe upo tayari kufa, lakini tazama wale wanyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adhaifu amiru rakbi, mtu mnyonge ndiyo kiongozi wa msafara. Vijana, msijiangalie ninyi kwenye ujana wenu, angalieni watu wazima, angalieni akina mama, angalieni watoto wadogo, angalieni wagonjwa, msije mukalikoroga wakaja kupata shida wale wanyonge ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine alisema, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum. Kasru hadisa, Mtume anayafunga maneno akisema, kwa hakika tambueni, hamupewi nusra za Allah na ulinzi wake, na wala hamumiminiwi riziki zake isipokuwa kwa uwepo wa hawa wanyonge katika ninyi. Amani, utulivu, Allah anawaangalia wanyonge. Tusije tukalikoroga tukachafua nchi. Baba mchungaji, Sijui ndio askofu. Nikuulize, Azory yuko wapi? Mwandishi wa habari, Azory yuko wapi? Ametekwa na amekufa wakati wa Magufuli. Mlikuwa wapi? Mbona hamkusema? Chadema mlikuwa wapi? Hamkuandamana. Leo mnawaita watoto wetu kwenye maandamano, mbona hamkuandamana kupotea kwa Azory, kupotea kwa Ben Saanane? Na kitabu ninacho cha orodha kamili, zaidi ya watu 100 wamepotea. Mbona hamkufanya maandamano hayo? Nataka niwaambie Waislamu, amkeni, msiende kucheza ngoma msioijua. Dr. Slaa nayo clip, hata nyie watu wa habari mkiitaka nitawapeni, najua munayo. Akithibitisha, mnamjua Dr. Slaa ni nani kwenye Chadema? Akithibitisha kwa kinywa chake kwamba Chadema wanatekana, kathibitisha kuna mtu katekwa, akaitisha press. Dr. Slaa kathibitisha kwa sura yake na sauti yake, akiwa akilaumu kitengo cha usalama na akilaumu serikali. Tunaeleza kwa ufupi. Lakini baada ya mwezi mmoja, kijana wake mmoja Dr. Slaa anampigia simu dokta, anamwambia mimi ndio niliyosimamia utekaji huo, na anamjua. Akamuuliza, mbona mimi sijui? Anaeleza mwenyewe Dr. Slaa akasema viongozi wengine wa chama wanajua Chadema wanatekana. Lakini kuna kijana mwingine klipu yake inatembea ambaye naye ni Chadema, alitekwa akaadhibiwa na kaahidi atafutwe, yupo Kibaha atoe ushahidi. Alitekwa na gari la polisi, wamevaa nguo za kipolisi lakini wana silaha. Baadaye gari lilitambulika bila nani, kiongozi katika viongozi wa Chadema, kamtaja jina, mimi simtaji. Chadema wanatekana, lakini hatuwaziwii kwenye siasa, wanazo haki za msingi. Mimi ninachozungumzia kuwachukua watoto wetu, kuwaongopea silaha kwamba kuna siasa, kumbe kuna mambo mengine. Hebu tuwasikie basi. Ikiwa Dr. Slaa kathibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake, kama alivyopata kuthibitisha kwa kinywa chake na kwa maandiko yake kwenye kitabu chake kwamba yeye alipokuwa katibu wa kanisa Katoliki aliingiza silaha sana Tanzania. Wakati Chadema na nyie viongozi wa dini munasema Mama Samia ajiuzuru, semeni kwanza Dr. Slaa na wenzake wajiuzuru. Kama kweli mna insafu na mna haki. Ubabaishaji mtupu. Viongozi wa dini msiingie katika mchezo msiojua, mtaiharibu nchi. Rabbi ja'al hadha albalada amina, Mwenyezi Mungu tunakuomba jaalia nchi hii iwe ni nchi ya amani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، Ridwanullahi ta'ala anna wa anhum ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana warhamna watajawaz amma kana minna. Allahumma ighfir lana warhamna watajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir lana wa liabaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa amamina wa shuyukhina wa shuyukhi shuyukhina. Allahumma nawwir hayatana wa barik arzaqana واختم لنا بالصالحات أعمالنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Kwa viongozi wote wa dini, siasa inaruhusiwa kwenye nchi yetu, lakini tusitumie vibaya kama viongozi wa dini fursa ya siasa tukawa sisi ndiyo chachu ya maharibiko katika nchi yetu. Amani ikipotea, sisi tukiwa ndiyo vyanzo, viongozi wa dini, tunalo la kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupitia media hizi na waomba hilo. Bwana aliyepotea na kuuawa, tayari Mheshimiwa Rais kashatumia nafasi yake, katoa tangazo la wazi, ataandaa timu maalumu kushughulikia hili haraka iwezekanavyo. Sisi twatakaje? Rais kashasema na anataka aletewe taarifa hiyo na atalishughulikia vile ipasavyo. Kauli ya rais ndiyo hiyo. Tulitaka afanye nini? Mangapi yanatokea katika majumba yetu kwa watoto zetu, ima watoto zetu, wake zetu, ama sisi wenyewe. Kama kosa ndiyo sababu la mtu kujiuzuru, we mbona ujiuzuru watoto wako wengine wahuni? Mheshimiwa Bwege, mbunge yule wa Kilwa, mzee Jahil, kaongea bungeni, wapiga kura wake, wananchi wake wametekwa msikitini. Mchungaji alijitokeza kuunga mkono, au kwa sababu waliotekwa Kilwa walikuwa ni Waislamu? Hivi 12 na 1 ni wepi wanaoshtua zaidi? Hakutokea mchungaji yoyote, siyo padri, siyo nani, akasema na kumzomea rais we umzomee mjomba, la haula wala quwwata. Wanamuonea mama huyu kwa sababu kalelewa, ana maadili, na mama kazi yake ni huruma, anawaachia achia tu. Kama nyinyi mahodari midomo, haki yenu mungezomea wakati wa mjomba. Tuweni wa kweli. Jambo la kwanza, natoa ujumbe wangu kwa viongozi wa dini, makosa yakemewe, lakini tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani. Sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha amani inajengwa katika Tanzania. Lile kosa lisemwe kwa vile inavyostahiki kusemwa, sio kuilaani serikali, kuishambulia serikali, kuitukana serikali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, natoa wito kwa mashehe na walimu, makhatibu. Dini yetu ina mifumo na maadili. Hata akija rais, nawezekana nikafa leo kesho, hata akija rais ambaye sio Muislamu, nchi yetu haina dini, aungwe mkono.
Na pale kwenye kukosoa tukosoe kwa kuzingatia maadili. Waone kama walivyoona wazee wetu walimuunga mkono Mwalimu Nyerere, tukamuunga mkono Mzee Mkapa, na juzi tulimuunga mkono mjomba. Waislamu waliongoza kumwombea dua Mzee Mkapa kama walivyoongoza kumwombea dua Magufuli. Kwa hiyo akija rais mwingine tuunge mkono, kwa sababu nchi ni ya kwetu. Mara nyingi hupenda kusema tutaondoka sisi, vitabaki vizazi vyetu. Tukiacha Tanzania yenye amani iliyo nzuri, maana yake tumewaachia Tanzania nzuri watoto wetu. Tukiacha Tanzania mbovu yenye vurugu, tujue tumewaachia Tanzania yenye vurugu watoto wetu. Na hao leo wanalia wa Libya, walichokwa chokwa wakaingia chaka wa Libya, leo wanalia. Siasa iwepo Tanzania na kila mmoja akae kwenye chama chake, ruhusa hiyo anayo. Uislamu haujataja chama maalum cha Uislamu, hakuna. Kila mmoja atateua chama chake, lakini sio kuilani serikali, sio kutoa kauli za uchochezi. Mjomba Askofu, umetukosea Watanzania, na sisi pia tuna pawa, tuna ushawishi, tunaweza. Ukichochea makanisani, swali, na sisi tukichochea misikitini, Tanzania itatawalika? Na kama haikutawalika, nini kinafuata? Jamani, tufikirieni mambo mengine. Lakini katika maneno yake yule askofu kuna kitu kidogo kimenipa shida. Wale walionao wasikilize neno kwa neno. Nimesema hii namba moja, hatukutaki Mama Samia, akasema hivyo yule, akasema hivyo, hatukutaki Mama Samia na serikali yako ya CCM. Swali, anayefaa nani? Maanake sio Samia na serikali nzima ya CCM. Okay, sawa, lakini wewe kwanza ujue mchungaji wewe. Kwa maneno haya peke yake yatuonesha wewe una chama chako, isipokuwa hutaki kusema, unaongopea tu kwamba nasema kwa jina la Bwana, itakuwa kwa jina la chama chako. Muongo. Lakini pili, kinachofaa tuambie chama gani? Kama ndiyo Chadema, nimetoa mfano. Chadema wametekana sana na wanateka, na yule kijana akatoa uthibitisho ametekwa na gari la polisi, lakini baadaye limegundulika lile gari kumbe sio la polisi, la mtu mmoja katika viongozi wa Chadema, kamtaja jina. Hawa wana kama hamuna, mimi nazo zote hizo klipu, simu zangu zote nimeweka na nimeweka mahala pe, ukininyang'anya simu hii nayo nyingine, kapa pasi tu, akifa mbwa huyo na mia kwa mbwa mwingine. Ushahidi hizo zote nazo, maklipu yote. Yule kijana wa Chadema aliyetekwa na kulazimishwa aseme kwamba yeye anatumwa kuichafua Chadema kupitia mzee Jakaya, analazimishwa tu kurekodi, sema hivi. Walimteka Chadema, kasema mwenyewe na klipu nayo. Maki kuna watu wengine wapo duniani hapa ndio simu kubwa haramu, wanaamini kabisa kwamba Chadema ndio chama cha haki. Mimi sio mwanasiasa, nishastaafu, nishatoka huko. Lakini siku moja niliwahi kuuliza kaswali kimoja, kaombea ombea hivi kidogo kwa mbali, afu nikakaacha. Hivi Chadema mwenyekiti wake nani? Natoka mwaka gani? Na kwa nini abadiliki? Wakati wao wanataka mabadiliko, si waanze kwenye chama chao? Wao wanataka mabadiliko kwenye chama chao, hamna mabadiliko. Mwenyekiti nani? Natokea lini yuko kwenye cheo hicho? Na kwa nini? Mwaka wangapi? Basi hiyo nimegusa tu, tunahama. Kitabu nacho. Hebu lete kitabu changu hapa. Wewe Manara mwenye na bye bye. Na hizi shika wewe. Na nyaraka nyingi, lakini leo nimekuja na kitabu cha sababu hiki cha ndugu yangu cha Sheikh Ponda hiki. Huyu na jezi mwandishi wa habari. Tena Mchadema huyu. Na jezi kavai hapa ya Chadema katika waliotekwa wakauawa. Huyu hapa John Saanane, huyu hapa wasiyemjua. John Saanane huyu hapa Chadema huyu.
Maaskofu mlikuwa wapi? Na humu kuna majina nao kibao hapo, kuna mpaka watoto wa shule humu wametekwa wakati wa mjomba. Sasa hii nimegusa, nitakuja kukisoma hiki kitabu, alafu nina faili nyingine nyumbani. Wengine ndugu zetu wafadhili waliokuwa wakifadhili mambo ya Uislamu, lakini tunaheshimu. Tuweni waadilifu Waislamu, tusipelekwe pelekwe. Kama mnakwenda kwenye maandamano sijui jumaa ngapi sijui, nendeni, lakini mwende na akili yenu. Tokea Chadema waanzishe maandamano, hawafi wao ujue. Tunakufa sisi wanyonge wanyonge tu. Wao kama inagotasikia kakamatwa kesho katoka. Sasa kipande hiki nyinyi hata mfikiri. Na watakuja kukutoa. Sheikh Dona tamu. Siasa imo, kila mmoja apende chama chake. Ikifika wakati wa kura, mteue candidate unayempenda, lakini usipelekeshwe. Mwenzio ana silaha za moto, nyie mna maji ya kunywa kwenye pakti na mna manati. Takbir, mtagongeka. Bahati nzuri wenyewe washasema wana dini. Sasa wana nini sijui. Sasa wewe kamchokoze asiyekuwa na dini akikugonga useme Allahu akibaru. Hiyo Allahu akibaru yeye haimuhusu. Vijana wakafu tuliimba Maita, tunakwambia chama chako cha ngunguli hatukijui, mwambie Liundi sasa akisajili. Tuliimba wakati ule. Mnataka nikujaribie na tupo tunaimba? Tusha staff tumetoka huko. Lakini michezo iliyokwenda kuchezwa ni dhahiri walikuwa wanatutesa. Mimi nilimfuata Richard Iza Tambwe nikiwa kafu. Mimi kuna moja mbili tatu aliniambia, shehe, nilikuona una akili sana, kumbe mpuzi. Mimi mwenyewe nafikiri nagombea nataka nini? Mimi nataka hela, nikipewa hela siachi. Wewe acha hela tu. Na mnakumbuka kilitokea nini kwa Richard Hiza Tambwe Temeke? Mimi na historia ya kutosha. Tunachezewa akili. Tuchafue nchi yetu, tuharibu nchi yetu. Kwa nini basi kama ni lengo ni siasa, kwa nini zisitumike lugha za busara? Kwa nini zitumike lugha chafu? Kwa nini zitumike lugha za kuhatarisha amani? Mchungaji, unasema unataka kuhamasisha makanisa yote ya Tanzania yamkatae Mama Samia ili iwe nini? Narudia, kama hauna niambie, mimi ninayo. Hapa nilipokuja hapa ninayo simu moja inavyo vitu vyote. Yale maneno ya Dr. Slaa nayo aliyosema walikuwa wanaingiza silaha Tanzania kupitia bandari sana na airport ninayo, na kitabu chake kaandika, mnakijua. Na haya maneno aliyoyasema sasa kwamba walikuwa wanateka na wenyewe Dr. Slaa pia ninayo, anayetaka nitampa bila hela, bando la kwangu. Mimi sio CCM, sio Chadema, nishastaafu kwenye siasa, lakini kusema kwa kweli tunaipenda nchi yetu. Tushachezeana vya kutosha, tushagundua, kila mmoja alielewa kaelewa. Sasa habari ya mguu kulia, mguu kushoto imeisha, sasa mguu sawa. Wazee wanasema akili ya kupewa changanya na zako. Watu wangapi walikaa Joblesi wakayachukua maneno ya Joblesi ya kutowasaidia wake zao, kumbe wanaotoa stori zile ndio mahodari wa kusaidia wake zao. Hawa wakayachukua yale wakayaleta kwenye ndoa zao, matokeo yake wao wamekosa ndoa, wanawake wameondoka, wenzao mpaka leo wanadunda kwenye ndoa zao. We kamata kamata maneno tu ya mtaani. Alafu nataka niwaambie, kila siku wanawaambia mwanamume mistari. Kama huna mistari wewe kuna matatizo kwenye wanamume wako. Sasa hawa wanatumia opportunity kwamba wao ni wanamume na wanaweza kutoa mistari. Ukisikiliza unasema hapa ndiyo kwenye haki, kumbe unatiwa chaka. Wewe teua mwenyewe utakachoamua. Na msikiti hautasema, msikiti hautasema kwamba chagueni chama fulani. Kila mmoja ataamua mwenyewe, lakini tusivurugane. Kama msikiti wetu muda mrefu tupo katika utulivu na amani. Leo tuje kuswali na watu wanabuti humu, Allahu akbar, unakula bongoa. Jamani, mambo mengine tufikirie jamani.
Swala, mawaidha, darasa na hao wachungaji makanisani, yote wanayafanya kwa sababu ya utulivu na amani iliyopo Tanzania. Kama hakuna utulivu na amani, haya yote hatuwezi kufanya. Kuna watu wanatoka manchi kadhaa wanakuja Tanzania wanalia, mbona kuna utulivu kiasi hiki? Wao kwao kila kukicha mabomu tu, kulia kushoto. Matokeo yake mpaka mtoto mdogo bunduki kuifyatua anaweza. Washazoea wote, washakuwa wehu. Nataka tufike huko. Viongozi, tuiombeeni amani na utulivu nchi yetu, tusiwe chanzo cha matatizo. Ikiwezekana, narudia tena, yule mchungaji aiombe serikali samani, ikiwezekana, kwa kazi yake na jukumu lake. Kwanza kumsomea rais. Rais ni mtu mkubwa sana. Kama kuna makosa umeiona, sema kama mchungaji, kiongozi wa kiroho, kwa lugha ya adabu na nidhamu, unaruhusiwa, lakini sio kumzomea rais. Moja, hili ni kosa la wazi. Mimi nawasubiri tu askari watafanyaje? Wamekamata sana mashehe. Lakini pili, kutoa kauli ya uchochezi. Lakini mbona kila siku wanakamatwa mashehe tu jamani? Hivi nyinyi wenzangu mnatazama tazama kidogo, mbona kila siku mashehe tu? Au wenzetu hawa ndio Watanzania halali au Waislamu tumetulia? Na yako mengi yanafanyika, mimi nayajua. Hivi nyinyi mnavyojua Vatican ni nchi? Kuna watu Vatican ni nchi. Vatican ina ubalozi Tanzania. Balozi wa Vatican anawakilisha nini? Mabalozi ni kwa ajili ya nchi. Vatican wanafuata nini? Na ni kwa nini? Hivi nyinyi mshawahi kujiuliza? Kuna ubalozi wa Vatican Tanzania unafuata nini? Kuna maeneo kadhaa serikali imeacha kujenga hospitali, imeliachia kanisa na pesa zote zinapelekwa kanisani. Uislamu tumetulia kwa sababu sisi ni watu wa amani. Uislamu maana yake ni amani. Hivi na sisi tuanze kulipua lipua, tuchochee chochee na wanafunzi wetu. Bahati nzuri sisi wengine tuna wanafunzi kila mkoa, tukikinukisha na rafiki zetu patatosha. Alafu tunamkomoa nani? Wengine wanasema hela hamna wakati huu. Wakati wa Magufuli kulikuwa na hela? Hebu semeni, kulikuwa na hela wakati wa Magufuli? Wakati wa mzee Mkapa kulikuwa na hela, uliitwa nini? Njaa iliitwa nini? Ukapa, mshasahau eh? Ah, ukapa. Watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Hatukuwasikia maaskofu. Nyumba moja ilikuwa na gari mpaka 10 za kutembelea. Gari ziliwekwa ndani, hazionekani, ngoma ngumu, mafuta tabu. Sasa hivi gari zote zinatoka, bado wanamtukana tu mama wa watu. Tuwe wa kweli. Na wengine ndio walikuwa ndani, wengine wamefutiwa kesi, wengine wametolewa, wametoka kule moja kwa moja. Mambo mengine kusema kweli ndatajidua eh? Yaani tukatolewa ndani, mwingine mpaka gari yake, mpeni gari yake atembelee, anatoka huko anamtukana rais. Tulitaka huruma wa namna gani? Tuweni wa kweli. Huruma gani? Nilimuuliza mimi mtu mmoja chini chini, nifanye dua tuondoke, usinitolee macho bure. Wakati mwingine tunakwenda tunapenda watu, lakini wewe upo kwenye chama fulani, wewe ni mtaalamu profesa kwenye uchumi. Hii elimu uliokuwa nayo uchumi, kwa nini tusingeona chama chako kimetangulia kupanda kiuchumi? Hivi nyinyi mnanielewa mnielewe? Natoa mfano. Wewe si mtaalamu wa uchumi na upo kwenye chama fulani, hebu tuoneshe mfano basi kwamba chama chako kimeachivu kweli kweli kiuchumi kupitia wewe. Bahati nzuri na ruzuku kila mwaka zinatoka kwenye vyama. Zile ruzuku hatusikii hata siku moja zimezalisha nini. Ah, huko niachane nako, sio kwangu. Wachungaji, maaskofu, tushirikiane na viongozi wa dini wa pande zingine kuiombea amani na kutuliza fujo. Tusiwe viongozi wa dini chanzo cha kuchafua amani. Hawa wanasiasa wakati mwingine Wanapata nguvu ya ufedhuli kwa maneno wanayoongea baadhi ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini wangesimama katika nafasi yao wakakemea kauli chafu. Hivi hivi huyu askofu yule mbunge aliyeomba Tanzania iruhusiwe kuvuta bange hakuwepo huyu? Niliuliza siku moja, mbunge kaomba, anatamani wabunge wangeliruhusu bange livutwe tu Tanzania. Kwa wabunge wale hawajavuta, ndio vile wakivuta patatosha kule. Kwa wanasiasa hawa tulipulize. Ndio nimekuja hapa shehe kutoa maiza, nishakula mnaita nini ngada eh? Skanka, nishakula vitu vyangu na kuja hapa mabado. Ndio matokeo yako nakuja kusikia kina mama wenzangu mambo kama hayo. Sasa leo nimegusa tu kitabu nacho na nina faili zima. Nyinyi mnaopelekwa pelekwa. Sisi Waislamu tumekuwa kazi yetu kwenye vikao kwenda kutia Fatiha, afu unarudi na koti lako na tuna. Kwenye kikao Fatiha nimetia mwenyewe. Haya, ukitia Fatiha ndio nini? Ndio shatia Fatiha, umepata nini? Unarudi na ndevu zako rangi ya uzurungi, haijulikani umepata hela umepata nini? Wenzi watengeneza noti. Wewe unapelekwa pelekwa tu kazi kutia Fatiha. Amka, wenzio watafuta hela. Waislamu tunafanywa mshumaa kumulikia watu, sisi tunateketea. Haya, nawaamsha. Ninayo mengi, na hili limenijia jana usiku baada ya kuziona zile clip nikashtuka, Nikamtafuta rafiki yangu mmoja, nikamuuliza, akaniambia ninacho hicho kitabu, kanipa hiki hapa. Alafu na faili lingine ninalo. Madubuasha mengine kwenye simu ndio usiseme, siku hizi una download tu. Ukidownload vitu hivyo afuaja vinakuja. Kwa hiyo tunawaombeni tuamke, tusimame sawa sawa, tuiombee nchi yetu, tuilinde nchi yetu, tuitetee nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuoneshe nidhamu na adabu kwa viongozi wetu. Tuwe mstari wa mbele viongozi wa dini, lakini nikigeuka kwa Waislamu kwa ujumla, nchi hii atakayekuja ni wa kwetu, hatuna choice. Akija Muislamu wa kwetu, akija Mkristo wa kwetu, hatuna choice, kwa sababu nchi yenyewe haina nini? Haina dini. Tuache ufedhuli, tusipelekeshwe na watu ambao kila kukicha wenzetu wanapata ruzuku, si hatuna tunachopata. Si tunategemea thawabu kesho kwa Mungu tukatoboe. Sasa na sisi wasitupige force kingi. Haya ndio maneno yangu kwa leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu ya leo na atutengenezee mambo yetu, na kila yule ambaye hajaelewa au anafunga maiki zao, niulizeni mwenyewe, acheni kwenda kuanzisha vibanda vya Alkasusi. Majibu ninayo na sijawahi kushindwa. Mniulize mwenyewe, msianze na mwenyewe nipo. Kama vipi Ijumaa tena? Ngoja tusikilize kwanza nini kinasemwa, manake bahati nzuri mimi nikipiga gagea pap, alafu wanapatikana watu wanajibu. Tunasikiliza majibu yenyewe ya maana au manake mtu ukiwa nani, almuhimu yameisha inshallah. Tufanyeni dua tukatafute dona, tufanyeni walau ayati kursi moja tuendeze.